Wachezaji hawa wawili walicheza Mapinduzi Cup. Juu walisema tutume majina 20 24 22. Tulituma majina 22. Kuna wachezaji wawili walienda wa Mapinduzi, mais 20 hawakwenda Mapinduzi. Nadhani kama mtaona kabisa timu, siwezi fanya objectif ya kuweza kutia objectif tucheze mechi tatu na timu nalituma nani? Nalituma Mapinduzi. Kama unatia objectif cheza mechi tatu ya SportPesa, ni timu yenye inacheza ligi, wote watacheza. Na nadhani kama hakuna timu inacheza na Yanga, Yanga Afrika icheze kwa kusema kama hatuwezi patia Yanga magumu matatizo. Itakuwa mechi nguvu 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 sana. Mais kumwisho nadhani tutafanya namna yote, quelle que soit la difficulté, c'est-à-dire quel que soit nguvu wa mchezo, kumwisho tutapata nini? Tutapata nini? Sinon objectif yetu itaanguka, itaanguka. Itakuwa mechi nguvu. Tuliona, naona timu yote jinsi wanacheza ni timu nzuri, timu nzuri, mais objectif itafaa ikamilike. Mission ya kusema kama tukaondoa wakatoa, tunapoteza ligi, tunapoteza nini. Iko competition yenye tunajipatia objectif. Objectif ni kusema kama inafaa tuwe na furaha sana kumwisho wa competition yao. Okay? Donc sijue sababu gani tunaweza kuwa na pressure. Hakuna pressure. Hakuna pressure. Yote itapatikana ni furaha. Tukatoka hakuna problem, tunakuya tunaendelea na objectif nyingine. Ingekuwa sema tunapoteza ligi kesho wanatutoa, ile ingekuwa problem. Tunaweza kuwa na pressure, mais kesho hakuna pressure yoyote. Kesho ni furaha, furaha kubwa. Furaha kubwa kwangu, mara ya kwanza nafanya hii competition ya SportPesa, competition nzuri. Inapaswa kuwa furaha, hatuna pressure yoyote. Wachezaji wiko bien. Hakuna.
Sisi kama timu ya Yanga tumejiandaa vizuri katika mashindano haya, na kocha na kauli katupa kwamba tutacheza mechi tatu katika mashindano haya. Kwa hiyo tutaifanyia kazi kwenye hilo, na imani wachezaji wenzangu wamejiandaa vizuri kwenye hilo, na kesho tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele atusimamie, tuanze mashindano vizuri. Kwanza tulikuwa tumeenda, lakini wachezaji wengi hawakwenda, na hata mwalimu hatukuwa naye. Tumeenda na walimu tofauti, tumeenda na nakumbuka na Shadrack na kocha Mo, lakini mwalimu atakuwepo hii na kuna maelekezo katuachia, na sisi wenyewe tutajituma na kumtegemea Mwenyezi Mungu mbele, na imani tutafika mbali.
Bon, sikuwahi kwenda na timu, walienda Kenya, sikupata wakati wa kwenda na timu, nikarudia nikasafiri Ulaya, nikarudia Ufaransa. Naliona kama ilikuwa competition moja mzuri sana, organization nzuri, na nadhani mliona kufatana na competition moja inatoka kupigana hapa nani Zanzibar. Nalikataa nikasema kama inafaa nikuwe na ma objectif. Nikatia objectif yangu ligi, SportPesa na Azam Cup. Ilikuwa objectif tatu, nikasema ile napaswa kutia timu kubwa na tukuwe na namna moja ya kujitayarisha vizuri kusudi ile objectif tatu tupate kuikamilisha. Na ile inaanza kesho. Tunajua kama tutakutana na timu ya Kenya, timu kubwa. Tulifanya namna yote kupata namna gani tunaweza kupata nani ma video ya match ya timu hiyo. Tulipata video mbili, tuliangalia video ya match ya timu hayo, timu mzuri sana, wana wachezaji wazuri, na ile tulijiandaa, tujitayarisha, tujiandaa vizuri, na nikaambia wachezaji wangu tutacheza mechi tatu, tunapaswa kucheza mechi tatu, ile inaweza kuwa kabisa kabisa tucheze mechi tatu. Objectif yetu ni ile, tucheze mechi tatu. Tunajua kama haitakuwa facile, haitakuwa facility, haitakuwa mwepesi, mais ila tulitia ile objectif kufuatana na jinsi tulijitayarisha kucheza mechi tatu.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo.
Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.